Nitakapokuwa kiongozi, mengine nimeyaweka pembeni kuzingatia muda, lakini BAWACHA itaenda kuwa jeshi la kutafuta mbinu na mikakati ya kuendeleza kudai tume huru na katiba mpya. Tumetoka kwenye uchaguzi uliojaa maumivu. Tumeshinda sehemu nyingi, lakini hatukupewa stahiki zetu. Wanawake tujadiliane kwa pamoja, tutumie njia gani watupatie tume huru na katiba mpya. Na hii waheshimiwa viongozi, itatusaidia kuingia kwenye uchaguzi tukiwa na msaada kwenye chama na kutimiza malengo ya kusaidia chama kushika dola, ambayo ndio malengo makubwa. Ndugu zangu wapendwa, kwa machache hayo, maana nimeamua kuwa mfupi, napenda kuwashukuru kwa mara nyingine na washukuru vyombo vya habari. Asanteni kwa kujumuika nami. Ninawaahidi vyombo vya habari, nikiwa katibu wa BAWACHA, mlango wa ofisi wa katibu ya BAWACHA utakuwa wazi kufanya kazi na nyie. Lakini pia kwa mara nyingine, asanteni sana kina mama, kwa mara nyingine niwashukuru. Asanteni kwa kujumuika nami. Niwashukuru viongozi wangu, mwenyekiti wa kanda, Mungu akubariki, na katibu wangu wa kanda dada Evangelina, asante kwa kuwa nami, na wamama wote, Mungu awatangulie na awabariki.
Kwa majina naitwa Evangelina Michael Marceli, mimi ni katibu Baraza la Wanawake Kanda ya Pwani. Na leo nimeungana na wanawake kutoka maeneo mbalimbali kumsindikiza Mheshimiwa Esther Cyprian Dafi ambaye ni mtiania kwa nafasi ya ukatibu Baraza la Wanawake Taifa. Pamoja na mambo mengi ambayo mtiania amezungumza, lakini naomba nikazie mambo machache kwa wanawake wenzangu ambao pia ni wapiga kura. Tunakwenda kumtafuta mtendaji kwa ajili ya baraza letu, na tukumbuke kwamba baraza letu limekuwa kwenye changamoto mbalimbali hasa katika miaka hii mitano mpaka kufikia mwaka 2024 sasa hivi. Tunamhitaji mtu ambaye anaweza kuponya maumivu ya kina mama. Tunamhitaji mtu ambaye anaweza kuwaunganisha kina mama pamoja. Tunamhitaji mtu ambaye anaweza kuwa ni msikivu. Tunamhitaji mtu ambaye atazitambua na kuja na njia mbalimbali kusaidia changamoto za wanawake kwenye baraza letu. Esther Cyprian Dafi ni miongoni mwa wanawake ambao tumeona uwezo wake, tunamjua tabia zake, tunatambua namna anavyojitoa kwa wanawake katika mazingira mbalimbali. Amekuwa mtendaji kwenye chama hichi kwa maeneo mbalimbali, amekuwa naibu katibu mkuu baraza la vijana, amekuwa mtendaji katika ofisi ya katibu mkuu BAWACHA, amekuwa pia mtendaji kama afisa rasilimali watu hapa makao makuu. Ni mama ambaye amekulia kwenye chama hichi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 17. Anakijua chama hiki vizuri. Tunamuhitaji kwa miaka hii mitano tena, na mimi miongoni mwa wapiga kura niko hapa kumsapoti, kumtia nguvu na pia kumuunga mkono kwa sababu ninaona anaweza, ana nguvu, ni mama ambaye ana ustamilivu.